Upendo wako, sante kwa rehema zako. Wewe Mungu ambaye umetukusanya katika nyumba yako, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuabudu, tunakuhimidi, tunaliinua jina lako mchana wa leo. Hakuna Mungu wa kufanana na wewe. Yesu uliyeangikwa msalabani ukafa kwa ajili yetu. Maisha yetu yana thamani machoni pako, na ndio maana katika wewe tunaishi. Uhai wetu umefichwa pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Sante kwa neema kubwa uliyotujalia kila mmoja kumleta katika nyumba yako. Ni kwa sababu unawaza kwa ajili yake, na mawazo yako ni mema usiku na mchana. Rehema zako ni nyingi e Bwana, na huruma zako e Bwana zimetukusanya mahali hapa. Sante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye yupo karibu na sisi kutuhudumia. Sante kwa uwepo wako. Sante kwa ukuu wako. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Naomba ukae tafadhali. Mungu abariki praise and worship. Amen. Tunaendelea na ujumbe ule mzuri mzuri sana, jinsi ya kuvunja nira. Amen. Jinsi ya kuvunja nira. Jinsi ya kuvunja nira. Haleluya. Kwa hiyo fungua Biblia yako, nikukumbushe kule tulianzia, dakika mbili tunaendelea. Nakumbuka Jumapili tulikuwa tunaangalia misingi ya familia. Tulikuwa tunaangalia misingi ya familia. Lakini kwa wale wageni, nira ni nini? Tunaangalia kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 13. Biblia inazungumza juu ya mateso. Mateso. Anaongea juu ya mateso. Na lugha anayoitumia inatuonyesha kwamba hawa watu walikuwa wanakata tamaa na walikuwa wamefika mahali fulani wanawaza mateso badala ya kumwaza Mungu. Mstari wa 9 anawaambia hivi, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, atakomesha kabisa mateso hayatainuka mara ya pili. Atakomesha kabisa mateso hayatainuka mara ya pili. Lakini ameanza neno hili au nabii huu na neno mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Labda niseme hivi, mateso au shida ambayo mtu anaweza akakabiliana nayo hasa kwa muda mrefu na kwa jitihada zote ambazo anaweza kutumia hakuna majibu. Hiyo shida au hilo tatizo au hilo pito basi au jaribu hilo linaweza likachukua nafasi yake kubwa ya kuwaza kuliko kuwaza vitu vingine. Na hilo jambo linaweza likachukua nafasi kubwa ya kuwaza badala ya kumwaza Mungu. Sasa anawakumbusha, nabii anawakumbusha kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Lakini ili awarudishe waweze kuwaza juu ya Mungu wao, anawaambia Mungu anakwenda kukomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Hapa alikuwa anaganga nafsi zao, lakini pia anakuwa anawategemeza imani yao ili iweze kurudi tena kufikiri juu ya Mungu badala ya kufikiri juu ya mateso wanayoteseka. Na hii inaonekana mfalme wa Ninawi alikuwa anawapiga mara nyingi, wakikaa vizuri anakuja anawapiga, na baadaye akawatesa katika utumwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anawatesa katika utumwa mgumu, na Biblia inasema kwamba Nahumu alikuwa Na kazi kubwa ya kuitengeneza imani ya hawa watu iweze kurudi vizuri. Anawaaminisha hivi: kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu. Yaani hata kama walikuwa wameshikamana, wana nguvu. Anasema ametoka kwako aniaye mabaya juu ya Bwana, atoaye mashauri yasiyofaa kitu. Unajua, unaweza ukapata mtu wa kukushauri juu ya kile unachopitia, lakini badala ya kukufanya uwe na ujasiri uendelee kumwamini Mungu, baada ya kuisogeza imani yako kwa Mungu, matokeo yake anakuingizia hofu badala ya kukuinua imani. Badala ya kuijenga imani yako, anakutengenezea hofu, au basi anakukatisha tamaa. Kaulize Ayubu siku moja mkikutana kule mbinguni. Wakati anapita kwenye mateso magumu sana, mtu mwingine anakuja anasema wewe una madhambi tu, huna haki yoyote. Ungekuwa na haki ungepita hapo. Mungu anakulipa maisha yako uliyoyaishi. Je, wewe unaweza ukawa na haki mbele za Mungu? Kwa nini unapita hapo unapopitia? Mtu anaweza kuja akasema wewe huna imani, ungekuwa na imani usingepitia hapo. Ungekuwa mtu wa Mungu usingepitia unayopitia. Au labda hujaokoka vizuri, labda huna imani. Asema ametokea mtu kwenu anayetoa mashauri mabovu kwa ajili ya Mungu wenu. Lakini anasema hata kama hao watu ni wengi namna gani, kama miiba, sema wataliwa kama mabua makavu. Anaendelea kuwatia moyo, anawaambia hivi, Bwana asema hivi, japokuwa wana nguvu zilizotimilifu, japokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. Lakini anaanza kuzungumza nini kilichokuwa kinamsaidia mfalme wa Ninawi hata aweze kurudi na kurudi na kurudi na kuwashikilia hawa watu. Anasema, na sasa nitavunja nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Kumbe kulikuwa na nira iliyokuwa inawaunganisha Israeli na mateso ya watu wa Ninawi. Kulikuwa na nira iliyokuwa inawafanya wawe dhaifu mbele ya vikosi vya Waninawi. Sasa kwa sababu nira imewaingiza kwenye utumwa, sema nitaipasua, nitaivunja hiyo nira, alafu nitakuondoa kwenye kifungo hicho. Nilisema hivi, kitabu cha Mathayo nakumbuka sura ile ya 12 tulisoma, usisome na kukumbusha tu, nataka tu labda kama mtumishi wa Mungu anaweza kuileta mstari wa 43 mpaka 45. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipokuwa na maji, akitafuta mahali pengine pa kuishi. Anasema akikosa husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Na akija akikuta imefagiwa, imekuwa safi, baada ya kutoka na uchafu wake, imebaki tupu nzuri, anasema huenda kutafuta pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye, na kuja kuingia ndani ya huyo mtu. Sema hivi, hali ya mwisho ya yule mtu huwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa nini anasema nitarudi nyumbani kwangu? Nini kinamhalalisha mtu iwe nyumba yake? Mashetani yoyote yale ambayo yana haki inayowaruhusu kushikilia maisha ya mtu huwa ni vigumu kuwatoa wakaondoka moja kwa moja bila kurudi. Chochote kinachomuunganisha mtu na nguvu za giza, na nguvu za giza hazitaki kumwachia hicho kitu, kibibilia tunasema nira. Haleluya. Lakini nikazungumza juu ya nira asili, nira za asili. Nikasema asili ndiyo msingi wa kila familia.
Wewe hapa tunakusanyika hapa, kila mtu ana asili ya kule alikotoka. Hata mimi unayeniona nina asili ya kule nilikotoka. Sasa unajua asili ya kule nilikotoka ndio ilinifanya wewe unione niko hivi. Kama kuna udhaifu ambao nauona kwangu ni misingi ya asili ya familia nilikotoka. Kwa sababu hakuna mahali mtu anaweza kubeba kitu kikawa na nguvu kikaishi naye muda mrefu kama kutoka kwenye misingi ya familia. Kuna vile ambavyo tunaweza tukakutana navyo kwenye maisha ya kawaida kutokana na jamii tunayoishi nayo, kutokana na vikundi tulivyo navyo, vinaweza vikaingia kwenye maisha yetu, lakini ni rahisi kuviondoa kwa sababu nyuma yake vinakuwa havina nila, havina kiunganishi kinachounganisha maisha yetu na hizo tabia au hivyo vitu. Lakini kwenye asili ya kule tulikotoka kuna vitu vingi ambavyo vinatengeneza nira inayomuunganisha mwanadamu na mashetani. Kuna watu ambao familia zao zinaamini tu uganga, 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 na hapo walipo wamechanjwa mwili mzima, kila mahali kuna chale. Hizo ni nira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanatoka kwenye asili ambayo kitu tu kidogo lazima waite mganga, wakoroge makombe, waoge au wanywe. Hizo ni nira. Pote mbali, hata kama nafyonza, nimesikia mtu anafanya ngo. Nasikia kakasirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka miaka ile nikiwa bado mdogo mdogo, familia yetu wakawa wameleta mganga. Baada ya kuleta mganga, yule mganga hakuna kitu naogopa kama sindano. Mimi hapa. Sasa unaweza kunicheka, na wewe kuna kitu unachokiogopa tu. Mi ukitaka kunichoma sindano ficha, usije ukaliweka hivi na madawa hivi alafu nitakukimbia. Sasa unajua wakaleta mganga. Baada ya kuleta mganga, akawa ametengeneza dawa kwenye kinu, halafu anachukua ile dawa akaweka kwenye kichupa, halafu akachukua sindano hii, hizi sindano kabisa za kushonea nguo. Alafu anasema leo tunafanya kuchanja sijui ndui gani ile ya kipepo, tutachanja ulimi kwa kutoboa na sindano. Mimi nikakimbia. Sasa kuna watu wako hapa wamechanja paka ndimi zao. Ni nira. Sasa unaweza kushangaa kila unaongea na mtu jambo zuri lakini analiona baya. Wewe hujui ni kwa nini. Kuna watu wamerambishwa vitu ambavyo hawajui ni vitu gani, lakini yeye kalamba na kameza. Vile vinatengeneza agano, vinatengeneza mkataba, na ule mkataba inakuwa nira ya kukuunganisha wewe na nguvu za giza. Unapoanza kuwatoa, wanasema hatuwezi kutoka. Basi kwa sababu na nguvu natutoa, tutakwenda kwa muda alafu tutarudi nyumbani kwetu. Nisema nyumba anayoishi mtu na kujihalalisha kwamba ni ya kwake, kuna namna mbili. Aidha unalinda nyumba ya mtu hajaanza kuishi hapo, ukaingia pale, ukakaa pale kumtunzia nyumba, unaishi mle ndani, una halali. Lakini pia unaweza kupanga ukalipa kodi, unaishi mle ndani kwa sababu ya kodi, au umejenga mwenyewe, imekuwa ya kwako, unaweza kusema ni halali. Hakuna nyumba inaweza kuwa halali bila kupita kwenye mkondo unaohalalisha wewe kuishi humo ndani. Nira. Bwana Yesu asifiwe sana. Nira. Leo. Kwa hiyo tukaona Biblia inasema, hebu ile Zaburi sura ya 11 nakumbuka, mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema hivi, mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Nataka nikukumbushe kitu alafu tuanze vizuri. Anasema Bwana ndiye niliyemkimbilia. Mbona mnaiambia nafsi yangu kimbia kama ndege mlimani kwenu? Yaani kuna hali fulani ambayo watu wanataka kumtoa kwenye kimbilio na tumaini aliyokuwa na tumaini. Alikuwa amemkimbilia Bwana. Anasema, maana tazama wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Swali ni kwa nini Wanaweza wasio haki wakalenga mishale na ikatupata. Anajiuliza, mbona hawa wananiambia kimbia niondoke kwenye msingi mimi naoamini, kwenye kimbilio ambalo mimi nalijua. Anasema hivi, anatoa jibu pale, kama misingi ikiharibika, aliyeokoka atafanya nini? Sasa unaweza kushangaa umeokoka lakini unapigwa. Hapa anasema mwenye haki. Haki tunaipata kwa toba kupitia damu ya Yesu Kristo. Kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unakuwa mwenye haki kwa sababu Kristo ni haki ya Mungu na yeye ndiye anatufanya sisi kuwa haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasema hivi, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kunena kwa lugha kwako na kufunga 40 kutakusaidia nini? Kwa sababu misingi inayobeba maombi yako, misingi inayobeba kutoa sadaka yako, misingi inayobeba imani yako ni mibovu. Nyumba huwa imara kupitia msingi. Msingi mbovu na nyumba huwa ni nini? Mbovu. Hello? Tuko pamoja? Kwa hiyo nira nyingi zimetengenezwa na misingi ya zile familia tulikotoka. Leo nataka nizungumze juu ya asili kidogo, halafu nataka leo tufanye maombi. Hebu andaa moyo wako. Nasikia Mungu ananiambia sasa tuzikate hizo nira. Wewe unasemaje? Mungu anataka kutengeneza ukurasa mpya wa maisha yetu. Mungu anataka kuleta msimu mwingine ambao tutauendea. Asili ya kule tulikotoka husaidia na kumuunganisha mtu na matukio ya vizazi vilivyopita. Si kama umewahi kufikiri hicho kitu. Misingi au asili ya kule tulikotoka ni rahisi sana kumuunganisha mtu na matukio ya maisha ya watu waliotangulia kwenye familia. Sasa hii haijalishi wewe uko kanisani, haijalishi wewe ni mpagani, haijalishi wewe una dini nzuri, haijalishi wewe una kabila gani, haijalishi. Lakini asili au misingi ya asili huwa ni kiunganisho, ni kiungo muhimu sana cha kumuunganisha mtu na matukio. Si unajua kila familia ina matukio eh? Yaani kwenye familia alitokea babu alikuwa jambazi, unashangaa kwenye familia alitokea mwingine tena naye ni nini? Ni jambazi. Kwenye familia unashangaa bibi hakukaa na mume, hakuolewa, aishi na mume. Shangaa katika familia anatokea binti haolewi. Misingi. Familia wameandikiwa umaskini. Kwa mfano ukisoma habari ya familia ya Samuel, Samuel ya kwanza sura ya pili inazungumza Eli aliposhindwa, walikosana na Mungu kwa sababu ya sadaka. Lakini jinsi ambavyo familia ilikuwa ina watreat watu wa Mungu katika nyumba ya Mungu. Biblia inasema kwamba ile sadaka ilikuwa ikitolewa kabla haijafukizwa mbele za Mungu, anatokea kijana wa Sauli anasema nipe nyama hiyo nataka kula. Kabla hata akikataa anachukua uma anaenda anachoma mwenyewe kule jikoni, alafu anakaa pembeni anakata kisu anakula anashiba. Alafu Eli akiwepo anaangalia. Sikiliza, Mungu anamtokea anamwambia, sikia, ninao waheshimu, wanaoniheshimu nitawaheshimu, wanaonidharau nitawahesabu kuwa si kitu. Akasema hivi, sikia, ninakwenda kuukata mkono wa mbali ya baba zako. Katika familia yako hata kuwepo mzee na hata kuwepo aliyefanikiwa, na yeyote ambaye atabaki aishi awe na umri wa mtu mzima atakuwa mwiba katika familia na atakwenda kwa kuhani kuomba kipande cha mkate. Lakini sikia, katika Israeli utauona utajiri ambao nitawapa, utashuhudia, kizazi chako kitashuhudia, lakini wao hawatafaidi, watakuwa waomba mkate. Sasa unajua Biblia inasema wakati ule sanduku lilipochukuliwa na Wafilisti, Eli alikufa, Phineas na ndugu yake walikufa. Kizazi kilichobaki cha Eli, ambao wala hawakuhusika na hizo sadaka, neno likaendelea kutimia kwao. Kwa nini? Ile nira ya tukio la kizazi kilichotangulia. Sasa unajua, kila siku mimi nasema hivi kwa ujasiri, ufahamu wao wakina Eli na ufunuo waliokuwa nao, pamoja na kwamba ni manabii, sio tulionao leo. Sisi tuna ufahamu mkubwa kuliko wao. Kwa nini? Kwa sababu ya agano lililo bora kuliko la kwao. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa anakuja ndani yao, wakimaliza kazi wanatengana, anawaacha. Sasa hivi Roho wa Mungu anakaa ndani yetu full time. Inategemea unavyoishi na yeye. Lakini sasa hivi ukikoloma na yeye yuko pale ndani. Wakati mwingine umelala, yeye anakusimulia mambo ya kimbingu na kukupa tahadhari ya mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Sio zamani. Zamani ilikuwa akitoa unabii anaondoka, anabaki kama Isaya wa kawaida. Sasa hivi hapana. Ukiwa kwenye daladala uko naye, ukiwa kazini uko naye, wakati unakula ugali wako yuko ndani yako. Asema nitakaa naye, nitakula pamoja naye, na yeye atakula pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hivi tuna ufunuo mkubwa kuliko ule wa kwanza. Tunavunja nira. Thank you Jesus. Tunavunja nira. Hello? Uko tayari? Kusema amen kwanza ni lugha nyingine ambayo haieleweki. Sababu mtu anaweza kusema amen kama wimbo fulani. Tukija kwenye kuvunja nira, mtu anaacha kufikiri kuvunja nira, anaanza kushughulika na wanaoanguka na wanaopiga kelele. Mtu anayeguswa na Mungu akianguka, yeye mwenzako kapata, wewe nawe shangaa bado. Mwambie na mimi Bwana usinipite. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mambo hayo ni ya kawaida tu sana hapa kanisani. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo, hebu nisome hapa. Matunda, yale matunda ya kizazi kilichopitia, iwe laana, iwe baraka, iwe agano, iwe mkataba, iwe mateso, ni mambo ya kurithishana kutoka kwenye familia tulizotoka. Maisha yako 80% yamebeba utu uliotoa kwenye familia iliyokuzaa. Na hayo ndiyo mtu huwa anaanzia kuyaishi. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Nataka tusome maandiko haya wakati tunaanza somo. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akazaa, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lameki. Lameki akajitwalia wake wawili, jina lake wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakao katika hema ya kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Sila naye akamzaa Tubali Kaini, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma. Na umbo lake Tubali Kaini alikuwa Naama. Anajaribu kuelezea ule ukoo wa Kaini, nisikilize vizuri. Anajaribu, unafikiri Kaini alipopata shida na Mungu kafikiri labda alikufa? Hapana. Kuna kizazi alikitengeneza. Anasema, waambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana Kwa kunichubua. Kama nani? Kama nani? Eh? Kama nani? Sasa hebu angalia kutoka Kaini mpaka Lameki, kama vizazi vinne vimepita pale, si vitano vimepita pale. Kutoka Kaini mpaka kuja Lameki. Lameki ni kitukuu, sio mjukuu, si kilembwe wanaita kilembwe, wala sio kitukuu, kilembwe. Lakini anakuja kupita ule mkondo wa roho ya mauaji, roho ya visasi, akaja kupita pale. Hawakupita baba zake akina Tubali Kaini, sio kina nani, hawakupita pale, lakini yeye Lameki kaja kaingia hapo. Alafu anawasimulia bila wasiwasi wake zake wawili. Kuna mtu wa kwanza kuoa wake wawili, alafu akafuata mmeo, potelea mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, sikilizeni, anasema kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Anataja hii ninayowasimulia wake zangu haijatokana na mimi, imetokana na nani? Na Kaini. Msishangae, hii imetoka tu kwa Kaini. Anaona sawa. Kuna maisha unaweza kuishi ni maisha ya watu waliotangulia kwenye familia yenu, ukafikiri ndio maisha yako. Kama hujapata akili kwamba kuna nira imekuunganisha na hayo maisha, ukabaki kwenye kifungo na ukabaki mnena kwa lugha, usione matokeo makubwa kwenye maisha yako. Umevalishwa maisha ambayo umeyarithi, umebebeshwa maisha ambayo yanahitaji jitihada na ufahamu mkubwa ili utenganishwe na hayo maisha, alafu yaone maisha halisi ambayo Mungu amekukusudia wewe, kwa sababu hakuna mtu aliyezaliwa duniani bila kusudi. Hukuzaliwa wewe ufanane na mama yako wala babu yako. Ulizaliwa wewe unique, ni wewe, Mungu anakutaka wewe, na kuna mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Lakini nira ni tatizo. Sikiliza nikwambie, kama haukuvunja nira, walikoishia wazazi wako ndipo utakapoishia. Hautavuka. Kwa sababu nira inatengeneza mpaka ambao huwezi kuvuka. Maisha aliyoishi mama yako kwenye ndoa unaweza kushangaa yaishi hayo. Maisha aliyoishi baba yako kwenye ndoa na shangaa na yaishi hayo. Wewe unafikiri ndoa yako inafanana na ya baba yako? Hiyo ni nyingine. Kwa sababu hata jina la mkeo ni tofauti na jina la mama yako. Hata kama basi wengine wanaoaga majina yanafanana na mama yake, sio huyo lakini. Usije ukashangaa. Mama yako Eliza na wewe unaoa Eliza. Lo. Baba yako Yohana ukaolewa na Yohana. Lo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anawaambia, anasema hivi, kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Sikiliza sasa nikwambie hapa. Kaini aliua Abeli mdogo wake. Lameki amemuua kijana. Na Biblia inasema kwamba yule kijana alimchubua tu kidogo alafu akampiga shoka. Lakini roho iliyokuwa inatenda kazi ni ile ya nani? Ya Kaini. Ilikuwa imebebwa na Lameki. Sasa anasema hivi, kama Kaini alilipiwa kisasi mara saba, mimi Lameki anasema nitalipiwa mara 77. Manake ime advance ile spirit. Ile roho imejiongeza. Sikiliza, Lameki hakumuua Abeli. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Kaini, sasa ngoja niwafundishe hiki kitu, unasikia kinapiga kelele ndani yangu vizuri.
Unajua kuna watu wanashindwa kutofautisha kushughulikia nira, kushughulikia mambo yanayowaunganisha na nguvu za giza. Wanadhani wakishaokoka Mungu anamaliza kila kitu. Sikiliza vizuri. Kaini kuna kosa alilifanya. Mungu alimwambia mambo mawili. Jambo la kwanza alimwambia umelaaniwa wewe juu ya ardhi. Haitakupa mazao, hutajenga nyumba, utakuwa mtolo, hutakuwa na kikao. Si ndio? Laana hiyo. Lakini jambo la pili, kuna kitu kiliingia kwenye moyo wa Kaini. Aliona roho ya mauti imeachiliwa kwake. Kaini alichofanya, alimlilia Mungu tu kwamba mtu asimuue. Alifanya toba na matengenezo kwa ajili ya mauti. Na kwa sababu Kaini alilia kwa ajili ya kifo tu, Mungu akamwepusha na kifo. Ngoja tusome pale nyuma kidogo. Sikiliza. Tutasoma mstari ule wa 13 mpaka wa 15. Sura ya 4, 13 mpaka 15. Mstari wa 13 anasema hivi: Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Sikiliza mstari wa 14. Anasema hivi: tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, maana nitakuwa sina ulinzi, nami nitakuwa mtolo na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Umeona kitu hiyo, eh? Anamsihi Mungu juu ya nini? Ya kuuawa. Sikiliza mstari unaofuata. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Amelindwa. Amelindwa sawasawa na alivyoelekeza maombi yake kwa Mungu. Huwezi kuomba mkate akakupa jiwe. Sawa? Sikiliza. Nataka niweke hapa fahamu zako vizuri, uone tuna ulimwengu mwingine ambao wakati mwingine unaweza kuwa umeokoka na ni mtu wa Mungu lakini umechanganyikiwa. Kuna imani za kuchanganyikiwa. Imani za ufahamu mdogo zinatengeneza ukuta wa kuzuia Mungu asifanye kitu kipya kwenye maisha ya mtu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sikiliza. Kaini ameomba na amemsihi Mungu kwa ajili ya kifo. Na Mungu, Biblia inasema akamwambia, yoyote atakayemuona Kaini akimuua atalipizwa kisasi mara 7. Kwa hiyo alichofanya basi akaweka alama kwenye kipaji cha uso wa nani? Wa Kaini. Maka, usimguse. Usimguse. Anapokwenda mahali asiguswe huyu. Asiguswe huyu. Lakini kumbuka, hakutubia ile laana ya kutokuwa na mahali pa kuishi. Hakuzungumza juu ya ardhi kwamba nakusihi Mungu nisamehe ili ardhi inipe mazao na mimi niwe na mahali pa kuishi. Hakusema hicho na Mungu akaacha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasome maombi ya Ayubu, ya Ibrahimu wakati anaiombea Sodoma. Aliishia kwamba wakiwepo 5 je? Wakiwepo 10, wakiwepo 50. Biblia inasema alipokomea Ibrahimu, Mungu alipokwenda hakukuta wale watu ambao idadi Ibrahimu alikuwa anasema. Kwa hiyo akaichoma Sodoma. Labda angesema kiwepo mmoja, maana yake Lutu alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Kuna watu wanafikiri unapofanya sala ya toba kila kitu kinaisha. Maombi ya sala ya toba ni upatanisho kati ya mtu na Mungu kwa sababu ya dhambi. Sala ya toba haigusi matunda ya dhambi. Usikilize nikwambie, ukifanya dhambi ukapata shida katika mwili wako kupitia dhambi, usifikiri ukiongoza sala ya toba hiyo shida au ugonjwa unaondoka. Hauwezi kuondoka. Inafuata hatua nyingine ya kutengeneza imani ya kumlingana Mungu kwa ajili ya ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, mshale unaomuua mnyama huwa hauingii pamoja na upinde. Upinde unabaki na muindaji, mshale unaingia kwa mnyama. Kwa sababu basi upinde umebaki, alafu nasema kwamba hata kama utauvunja ule upinde uliotumia kumpiga mnyama, mnyama ataendelea kufa. Kwa sababu upinde sio mshale na mshale sio upinde, lakini vina ushirika wa kufanya kazi pamoja. Natumia lugha ngumu au rahisi? Mnanielewa? Wangapi wananielewa? Hebu punga mkono kama mnanielewa. Sikiliza, wakati mwingine kunaweza kaja msamiati tukasumbua akili ya watu, lakini huo ndio ukweli, ni kwamba upinde na mshale vinafanya kazi pamoja kwa ushirika, lakini upinde sio mshale na mshale sio upinde. Si unaelewa hiyo kitu? Kwa hiyo unajua ukachoma mnyama mshale halafu ukachukua upinde ukauvunja, nataka nikwambie hivi, mnyama ataendelea kufa kwa sababu mshale uko ndani ya mwili. Dhambi ni mlango wa kuingiza shida na kifungo kwenye maisha ya mtu. Sasa kifungo sio dhambi, ni tunda la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Unaweza ukachuma papai likakaa wiki, hata wiki mbili kwenye fridge, hata kama ni mwezi kwenye fridge, watu wakaendelea kula, wakati kumbe ulipochuma ule mpapai wenyewe ukakatwa, ukachoma moto, haupo, lakini papai linaishi, tunda linaishi. Si unaelewa kitu hicho? Tunakula vitunguu vilivyong'olewa matawi, lakini kinaishi, lakini kwenye shina kule hakuna. Ndio maisha ya rohoni yalivyo. Sasa unaona hapa yeye Kaini ameshughulikia tu kifo. Sasa sikiliza nikwambie, kwa sababu hakushughulikia kifo, ile roho iliyopitia lile tendo alilolifanya la kumuua Abeli lilikwenda paka kwenye vituku kwa kina Lameki. Limetengeneza nira inayounganisha ile roho na vizazi vyake. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Lazima urudi kujenga misingi mipya kwa ajili yako na kwa ajili ya kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niende haraka kidogo. Zaburi sura ya 87 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Haleluya. Zaburi sura ya 87 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hebu tuisome pale. Nianze na ule mstari wa kwanza. Anasema hivi: msingi wake upo juu ya milima mitakatifu. Hapa anazungumza juu ya Sayuni ambayo ndio Jerusalem, ndio Israeli. Anazungumza asili yao na hata tukaingia sisi mataifa pia. Anasema msingi wake upo juu ya milima mitakatifu. Bwana ayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo. Umetajwa kwa mambo matukufu, e mji wa Mungu. Sikiliza vizuri hapa. Anasema hivi, mstari wa 4, nitataja Rahabu na Babeli miongoni mwao wanaonijua. Mungu anaongea hapo. Tazama Filisti na Tiro na Kushi, huyu alizaliwa humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mintarafu Sayuni itasemwa, huyu ni huyu na huyu alizaliwa humo, na yeye aliye juu ataufanya imara. Bwana atahesabu awaandikapo mataifa, huyu Alizaliwa humo. Sikiliza sasa nikwambie kitu. Kwa nini leo sisi tuna mataifa tunaokoka? Kwa nini tunaokoka? Biblia inasema kwenye asili yetu tulizaliwa na Nuhu. Na Biblia inasema Nuhu alipata kibali, alipata neema mbele za Mungu. Ndio unamkuta Kush na mataifa. Anasema hao walizaliwa humo. Mstari ule wa mwisho anasema Bwana atahesabu awaandikapo mataifa, huyu alizaliwa humo. Asili, hata ile asili ya sisi kumjua Mungu kama mataifa inatokana na kule tulikozaliwa. Ingawa katika Kush kuna kalana kalipita. Sitaizungumza hiyo sana, siku moja nitaizungumza. Lakini anasema hivi, tumeandikwa tulizaliwa humo. Na tunapookoka tunazaliwa mara ya pili, lakini kwenye asili sisi tumetokana na Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema Nuhu alipata neema mbele za Mungu. Kwa pamoja na kwamba Mungu hakuanzia kwetu kumjua, alianzia katika taifa la Israeli. Anasema Sayuni, anasema katika Sayuni sisi tulizaliwa humo. Anasema Kush alizaliwa humo. Halo? Lakini tunaanza kuona katika historia pale anatajwa Rahabu ambaye alichukuliwa na kina Joshua. Alihifadhiwa kwa sababu aliwalinda wale wapelelezi, na yeye anaingizwa humo. Anasema ni mmoja wa watu walionijua. Ukiangalia kwenye historia ya Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Yesu utamkuta pale. Ukiangalia mambo ambayo yalimkuta Daudi, maisha aliyoyaishi Daudi, unaanza kuona mbegu ya Rahabu ilikuwemo ndani ya viuno vya Daudi. Sasa unaweza kusema kwa nini alimuua, sijui alimuua Uria, sijui alimfanyaje? Iko mle ndani asili. Sasa ni kipengele, siku nikitaka kuja kufundisha nitakuja nikufundishe vizuri, nikudadavurie sawa sawa. Lakini nataka nizungumze tu kwamba asili husaidia kumuunganisha mtu na matukio ya vizazi vilivyotangulia. Zaburi 109, twende haraka kidogo, mstari wa 8 mpaka wa 14. Anasema hivi: siku zake na ziwe chache. Huyu mtu mmoja na familia yake amefanya makosa, na sasa Mungu anasema hivi, siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atwae mtu mwingine. Huu nabii kwa ajili ya mtu mmoja anaitwa Yuda Iskariot. Wanawe na wawe yatima, na mkewe na awe mjane, kutanga na watange, wanawe na kuomba, watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuwahurumia yatima wake. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Mstari wa 14, uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mama yake isifutwe. Anasema ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu lao duniani, kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili, bali alimfukuza mnyonge na mhitaji, hata akamfisha mtu aliyevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa anasema kwamba huyu mtu, mstari wa 18, turuke kidogo. Anasema alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamuingilia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Kwa hiyo anasema alibeba laana, kwa hiyo kizazi chake kifutwe. Nini? Ile damu imemuunganisha yeye na familia, imekuwa nira, ile mauti inatembea. Alafu anasema hivi, hao watoto wake watangatange, watafute chakula, waombe chakula, wawe maskini. Wamefanya nini? Hawana dhambi.
Wala hawajarithi dhambi. Lakini kile alichofanya baba yao kimekuwa nira inayowaunganisha na mateso kizazi. Kile alichofanya baba kimetengeneza mfumo wa maisha ambayo wataishi watoto badala yake. Nakumbuka Hezekia mfalme wakati amekwenda kuwaonyesha maadui zake hazina na store yote na kila kitu, Mungu akamtokea akasema, kwa nini umewaonyesha hawa watu? Unakumbuka hiyo habari? Kwa nini umewaonyesha hawa watu vitu? Akasema, sasa sikiliza, kwenye ufalme wako nitaruhusu pigo ambalo litakwenda litapiga mpaka kizazi chako, lakini wewe utakwenda utalala pamoja na wazee wako, utakufa, lakini hao watoto wako. Akasemaje yule mtu? Si alikuwa wa ajabu. Asema kama hivyo sawa, acha hao wao shauri lao, mimi haleluya. Sasa unajua ukijiuliza, sema hao watoto wa Hezekia hawakuhusika na kuonyesha silaha na vifaa vyote katika nyumba ya Bwana, hawakuonyesha hiyo siri wala hawahusiki. Wengine walikuwa wanafikiri hawajazaliwa kwa sababu vitukuu na wajukuu walikuwa hawajazaliwa, lakini babu huyu amefanya kosa ambalo Mungu anasema nitatandika fimbo mpaka kwenye kizazi chako, lakini wewe utakufa tu, hii kitu haitakupata, ila watoto wako. Asa kama ni hivi, mbona haina shida. Mimi sijui baba yako na mama yako walipoambiwa kuna shida itakuja kwa watoto wako, sijui walisemaje, kama walinyenyekea, lakini wanaweza kuwa walifanya vitu ambavyo vimekuunganisha na mapito hayo unayopitia. Kama sio wazazi wako, babu zako walitengeneza maisha hayo unayoyaishi wewe leo. Nira hiyo waliitengeneza wao. Unapaswa kuivunja. Tuko pamoja? Paswa kufanyaje? Kuivunja. Kwenye Biblia kuna mifano mingi sana inazungumza hii kitu. Ningeweza kukuonyesha mifano mingi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule Konia anayezungumzwa kwa Yeremia. Sema Konia nini? Anasema asifanikiwe yeye wala asiwepo mtu atakaye keti kwenye kiti cha enzi badala yake. Asifanikiwe yeye na watoto wake wasifanikiwe. Alafu sasa Konia hajajibu chochote. Si kama aliwahi kujibu. Sikuona pale kama alisema chochote. Unabii ulipotoka hakujibu. Biblia ya kwake inakwambia alisema. Alisema chochote? Yeremia 22 mstari wa 28 mpaka ule wa 30. Sikiliza anachokisema hapa. Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika, ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupa yeye na wazao wake na kutupa katika nchi wasioijua? E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Kwa sababu kwenye nchi ndiko kuna kila kitu ambacho kinafanya maisha ya mwanadamu yawe ya furaha. Sasa nchi inaambiwa. Kumbuka Kaini wakati amefanya kosa, Mungu alizungumza juu ya ardhi. Utalima haitakupa madhao. Kila kitu ambacho tunacho leo hapa kimetoka kwenye ardhi. Chochote, chochote tulicho nacho hapa, hata hizo kalamu zako, sijui nini, si umevaa kitenge kizuri, vyote. Na wewe pia na mimi tumetoka huku chini. Roho tu ndo imetoka mbinguni kaingia kwenye mwili huu, lakini sisi ni ardhi. Sasa unajua ardhi na uhusiano na maisha ya mwanadamu. Anasema nchi sikia, nchi sikia. Anaambiwa hivi, anasema nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa. Yani hata kama vikizaliwa basi asiwepo atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kuwatawala tena katika Yuda. Asiwepo atakayefanikiwa. Sasa unaona maisha ya Konia yanatengeneza nira kwenye kizazi chake. Haleluya. Isaya 14:21. Kuna mstari pale mzuri na upenda sana.
Isaya 14:21. Kula hiki chakula kikusaidie. 14:21. Anasema hivi: fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake. Kwa sababu ya uovu wa baba zao. Sio kwa sababu watoto wana dhambi. Sio kwamba umefanya dhambi, hapana. Unasikia? Anasema fanyeni machinjo. Yaani jiwekeni tayari kwa ajili ya kuwachinja watoto wake. Yaani mauti iende kwa watoto wake. Wamefanya nini? Anasema kwa sababu ya uovu wa baba zao, wasije wakainuka na kuitamalaki nchi na kujaza miji uso wa ulimwengu. Yaani wasije wakazaana kizazi chenye sura hiyo. Sasa kushangaa wewe kwenye familia yenu amezaliwa mtoto wa kiume mmoja tu, kwa babu naye alikuwa mtoto mmoja, naye baba yako aliyekuzaa ni mmoja. Unasikia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka hata kwenye familia yetu ambako mimi nimezaliwa, baba ni mmoja tu peke yake. Ndugu zake wote walikuwa ni wadada, shangazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipookoka nikajikuta Mungu ananiambia, omba kwa ajili ya kizazi chenu, kwa sababu hamtaongezeka. Hamtaongezeka. Nakumbuka nako kule kwa babu, babu kabisa walizaliwa tu watatu. Alafu sasa mmoja, babu mmoja hakuoa, alikuwa kiziwi na bubu, hakuoa. Mwingine naye babu wa pili na yeye akazaa mtoto wa kiume huyu mmoja, mdogo wake babu. Halafu babu yangu akamzaa babangu peke yake wa kiume. Mungu akaniambia vunja nira. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua wadogo zangu wamekuwa wanapata shida kupata watoto wa kiume. Sio kitu rahisi ufikiri, kikaja haraka haraka unaweza kuona vitu kama kitu cha kawaida tu, lakini kuna siri imejificha pale. Kuna nira ambayo inasema kizazi hiki hakitaongezeka, hakitaijaza nchi. So, watoto wa kike hawajazi ukoo, watoto wa kike wanazaa watoto wa kabila mengine. Sasa Ibilisi akiwa anataka kufupisha kizazi, hapo anasema wasije wakazaana wakaijaza nchi. Najaribu kukufikirisha katika mapana na kila kona ili uweze kukasirika useme ala, kama ni hivi. Kwa hiyo si kuzaa tu, nazungumza tu kwa ujumla kwamba nira ni rahisi sana, asili ya kule ulikozaliwa, kwenye misingi ya kule ulikozaliwa ni rahisi sana kutengeneza nira ambayo inaweza kukuingiza kwenye mfumo wa maisha ya aina fulani na usijue yametoka wapi, na ukafunga na kuomba, kufunga na kuomba usipate majibu, kwa sababu haitoki kwa kufunga na kuomba, isipokuwa kwa maarifa na ufahamu. Silaha inayofanikiwa ni ile inayolenga mahali alipo adui. Silaha inayopigwa hewani huwa haiwezi kuathiri mazingira. Nafikiri tuko pamoja. Ninavyoona kama tuko pamoja. Amen. Hebu niende haraka haraka sana sasa namna ya kuvunja nira. Kwanza nataka niseme hivi, nira ni aina ya maagano au mikataba ya kiroho inayohusiana na ina uhusiano na vitu kama vyakula au matendo fulani kama niliyokuwa nayasoma hapa toka nimeanza hapa, napitia najaribu kukupitisha kwa kina Kaini Na kina Lameki na wanaofanana na hao, kina Eli. Lakini pia wakati mwingine nira zinahusisha pia laana. Kuna familia ambazo zenyewe ni laana. Nakumbuka nilikuwa naomba na binti mmoja, natoa tu shuhuda, umjui, miaka miwili ilipita sasa, mitatu. Yule binti alipata shida ya mzunguko wa kina mama, alipata shida, lakini pia akakaa kwenye kongwa fulani la utumwa. Amesoma vizuri sana, ana PhD yake nzuri, lakini hapati kazi, haolewi, lakini anapata shida kweli ya damu. Na amefanyiwa maombi, amefanyiwa huduma nyingi, hakuna majibu, na ameokoka, anampenda Mungu. Sehemu miaka mitatu iliyopita akaja hapa ofisini. Tena mwaka wa kwanza tumehamia tu hapa, akaja hapa ofisini. Akanieleza, akanieleza, akanieleza. Mimi sasa nikamuuliza, umeombewa mara ngapi? Akataja wahubiri wakubwa wakubwa wamemwombea. Ni kama nikasikia kama kukata tamaa. Mimi sasa Rafael nitafanya nini hapa? Sio kuna watu ambao wana majina, sasa kama ameombewa na yule, ameombewa na yule, unasema sasa mimi wewe umekuja kwangu tena. Sasa nikalazimika mimi niende nyuma ya kuangalia nyuma ya pazia ya ile tatizo kuna nini. Mungu akaniambia hivi, kuna maneno yaliyomuunganisha yule binti na shida anazopitia. Sasa yule dada ni shangazi yao, alipokuwa amefika umri, kaka zake wawili wakawa wanataka aolewe. Amekuja mchumba wanayemtaka wao na ana mali. Kwa hiyo wao wamekubali, na baba na mama wamewasuka, wamekubali mali iingie, wawe na shemeji mwenye shemeji haswa haswa. Kilichotokea ni kwamba ile dada akakataa. Asema mimi sisikii kwamba huyu ndio mume wangu. Walichofanya wale wakaka wakamfunga kamba, wakampeleka migombani, wakapiga sana, akafa. Wakati anakufa alisema hivi, mmenifanyia hivi mimi dada yenu ninakufa, nimemwaga damu kwenye watoto wenu, hakuna atakayekosekana, hakutakosekana mtu anayemwaga damu. Lakini na watoto wenu, kama mimi nimekufa sijaolewa, na watoto wenu hawatakaa waolewe. Akakata roho akafa. Sasa unajua baba mkubwa, baba mdogo, wote wamezaa watoto wa kike na watoto wa kiume hawaoi, hawazai pia. Sasa huyu kaja kaokoka, huyu binti kaokoka vizuri, lakini anafanya maombi na kila namna, hamna kitu. Sasa unajua Roho wa Mungu akanifunulia kitu, nikamwambia nasikia kuna damu inapiga kelele. Umeunganishwa na maneno. Ile nira ilikuwa yale maneno na ile damu iliyomwagika pale. Unajua nilipokuwa ninasema tu yale maneno, mapepo yakamwangusha, akaanza kuongea. Sasa yakaniambia kila kitu. Baada ya kufungulia nikamuuliza kuna historia hii, akasema ni kweli ipo. Tena baba hawakuniambia, mama yetu ndo ametuambia kwamba kuna shangazi yenu hawa baba zenu walimuua. Wao walikuwa wanamwadhibu tu akubali kuolewa. Ibilisi naye na mauti kapita pale pale. Sasa unajua nafukuza ondokeni, anasema sisi hatuwezi kutoka kwa sababu tunaishi humu kihalali. Hii ni nyumba yetu kihalali. Tena anasema hatuko kwa huyu, tuko kwenye familia yote. So unasema mbona umeokoka? Inanikera sana. Haiwezekani. Wewe ukishaokoka sio hivyo yeye wanasema wewe unafahamu, wewe ufahamu bwana mdogo. Ulimwengu wa roho hauendi ukapenya kupitia tu ile hamasa na shamla shamla za kiimani tu. Biblia inasema tunamfahamu Mungu kwa kina, kwa marefu, kwa mapana, kwa kimo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sio tu kwa sababu imeandikwa kamstari kamoja au nashikilia unafikiri ndio ufunuo. No. Lazima uzame maoni yana nguvu, sababu ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio unaendesha maisha yetu ya mwilini. Mtu hawi maskini mwilini, anaanza kuwa maskini rohoni. So utajiri ni roho na umaskini ni nini? Ni roho. Roho ya umaskini ikitoka, inayoingia ni roho ya utajiri, ambayo inasema kila utakachotia mkono wako utafanikiwa, utabarikiwa. Roho ya umaskini ikiondoka, andiko linabadilika, nasema hutakopa bado utakopesha. Unashangaa madeni yanalipwa, yanaondoka, yanaisha. Unaanza kuwa mkopeshaji badala ya kuwa mkopaji. Nira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza nira ni kama agano au kama mkataba unaohusisha vyakula, matendo, laana, ibada za miungu ambazo vizazi vingi ambavyo vilitangulia vilikuwa vinaabudu miungu. Nimewahi kuwashuhudia hapa. Nimewahi kuwashuhudia hapa wakati tukiwa sisi wadogo kule kwenye familia walikuwa wanafanya ibada zao za miungu. Wanachinja kondoo mweusi, wakishamchinja wanachukua vile vitu vya nani, maini yale, wanakatakata vidogo vidogo, wanatoa pale kwenye madhabahu yao kama sadaka. Alafu sasa sisi wanatuficha kwenye kichaka. Alafu wakishamaliza wakianza kutoka wameanua vitu vyao wanaondoka. Alafu wale wababu wanasema nyinyi wajukuu ni fisi, sasa kimbieni mkachukue zile nyama kwenye ile mnaenda mnalia, mnaenda mnachukua zile nyama, mnakimbia. Nilipookoka Mungu akasema hivi, wewe uliitwa fisi, hautavuka wala hautaenda kwenye viwango ninavyotaka kukutumia. Ondoa hiyo nira ya yale maini na zile nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawajui kitu naongea. Sikiliza Bwana, watu hawaelewi. Unajua? Angalia kitabu cha Ezekiel sura 21. Haleluya. Ezekiel 21, sikiliza. Ezekiel 21 kuanzia mstari ule wa 18 mpaka 23. Anasema hivi, neno la Bwana likanijia tena kusema, tena mwanadamu ujiwekee njia mbili, upanga wa mfalme wa Babeli upate kuja. Hizo mbili zitatoka katika nchi moja, ukaandike mahali, upaandike penye kichwa cha njia iendayo mjini. Utaagiza njia upanga upate kufikiria Raba wa wana wa Amoni, na kufikiria Yuda katika Yerusalemu wenye maboma. Maana mstari wa 21, mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale huku na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Sasa hili andiko lilikuja kwa sababu mimi viko vitu vingi humu moyoni mwangu. Wanasema alichukua ule uganga akatazama nini? Maini. Maana yake alitengeneza nira ya kupigana. Huyu mfalme wa Babeli alitengeneza nira ya kudhoofisha Israeli, lakini akitumia uganga wa maini. Anasema aliangalia zile terafi, zile alfabeti, namba zile. Alafu alisema hivi, akatumia maini. Ni matendo tu ya kawaida, unaweza kuona ya kawaida, lakini yanatengeneza mlango wa kusababisha mashambulizi. Hello? Sasa wakati sasa Mungu anasema juu ya kuwaponya Israeli, anasema hivi, hili jambo utakapokuwa unataka kufanya, mstari ule wa 23, anasema jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini utaufanya uovu ukumbukwe ili kwamba wakamatwe. Sasa unaona anasema haiwezekani kumaliza tatizo hili mpaka ukumbuke kile ambacho mfalme wa Babeli alifanya nini? Alifanya.
Ndipo ushindi utakapopatikana. Na hii ilikuwa ni siri ambayo Israeli walikuwa hawajui. Sasa Mungu anamfunulia nabii hivi unajua nguvu za huyu mfalme zinatokana na nini mpaka anawapiga? Ndio akasema waambie. Alitumia terafi na kutazama nini? Maini. Aliua mnyama, alafu akachukua maini akafanyia uganga. Ikawa nila ya kuunganisha mataifa aliyokuwa anataka kuyapiga, yakawa hayana nguvu, akawa anayapiga. Sasa unajua hilo tendo lazima likumbukwe. Ili kulipia kisasi kuwapiga hawa watu, lazima mrudi mkumbuke, mjue kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Sio tu kwamba Wanasayuni, Israeli, taifa la Mungu basi. No, lazima ukumbuke kile ambacho kwenye ulimwengu wa roho kimetengeneza nira na kuwafanya maadui kuwa mwiba. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kila tendo la kiagano na kimkataba humfanya mtu kuwa mtu na familia yake yote kuwa watumwa wa roho fulani. Tunaita ni kuuzwa. Familia ilikuwa imeuzwa. Haleluya. Na mtu aliyeuzwa, unajua, hawezi kurudi nyumbani mpaka fidia ilipwe. Tumewakamata. Alafu mimi huwa nafurahi sana. Unajua eti mapepo yanaelewa kweli kinachoendelea kuliko watu wa Mungu. Unajua yenyewe anajua kwamba huyu jamaa huyu leo ametukalia mahali pabaya. Lakini mtu wa Mungu yeye anaona kawaida tu. Hebu jisikie hasira kwamba hivi maisha haya ninayoishi kumbe sio ya kwangu haya. Kumbe sio yenyewe. Ya kwangu adui kayakalia kwa sababu ana kitu kinachomsaidia kushikilia maisha yangu. Mwambie shetani leo hicho kitu ulichokuwa unajivunia ni mwisho. Sikiliza. Anasema alitumia, inawezekana wewe umeshiriki hayo mambo yanayofanana na haya. Kuna maini yako ndani yako. Kama sio maini, unaweza kuwa miguu ya kuku iko ndani mwako, au firigisi ziko ndani yako, au mchuzi wa kuku ya kuchemshwa na mizizi iko ndani yako. Alafu nashangaa maombi hayaendi, mashetani hawataki kukuachia. Kwa nini? Ngoja nikufundishe hii kitu bwana. Unaweza kuishi binti au mwanamke ukafikiri unaishi wewe, kumbe unaishi ndani yako ni wewe, lakini katika mwili, katika utu ule wa nje ni bibi anaishi au ni babu anaishi. Alivyokuwa anaishi na wewe ndivyo unavyoishi. Ukifuatilia utagundua. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Nakumbuka nilikuwa naomba na mama mmoja miaka ya nyuma. Siku hiyo naomba naye, kulikuwa na gudulia la maji liko pembeni hapa. Ghafla nikaona amekurupuka, ameshika ile gudulia akajitwika kichwa. Anaanza kutembea. Ameinama, alafu mkono mmoja akashika lile jagi. Sasa mimi nikawa nashangaa nini hii kitu inaendelea. Akaanza kuniambia hivi, nikasikia ananiambia hata maisha haya ambayo anaishi mimi nimemwachia sana, yani hakutakiwa kuishi hivi. Yeye ameolewa, ana watoto wawili. Mimi nimemwacha sana huyu. Nimemwacha sana. Sasa mimi sikuolewa. Nasema nani anaongea hii kitu? Sasa mimi sikuolewa. Nilikuwa napika tu vimtungi vya pombe, alafu napandisha kule milimani, ninaenda kuuza, alafu narudi, alafu mimi sikuwa nimeolewa. Alafu yeye kaolewa tena na afisa mkubwa wa TTCL. Sasa nauliza ni nani? Nasema kwani unafikiri huyo ndio yeye? Ni bibi, mimi ndiyo naishi.
Na hapa ulikuwaje sasa? Mimi nilikuwa tu muuza pombe na kwenda kuuza pombe, nikipata 200 basi nakwenda nyumbani na watoto wangu, na hata watoto wenyewe sikuwalea mimi, nilikuwa nazaa hapa, nazaa na yule, nazaa na yule, alafu watoto wangu wakalelewa na mama yangu. Unafikiri unaishi wewe, kumbe babu anaishi. Na hata usomi elimu yako uliyosoma, kwa sababu yule babu hakusoma, hakufanya kazi, unashangaa. Unaweka vyeti kwenye kabati, mpaka unazeeka vyeti vyako kwenye kabati, hamna kazi. Nira. Mabibi wote leo mnaondoka leo. Jesus. Ngoja nikwambie, hatuwezi kukubali kuendelea kuishi maisha bandia. Hakuna bibi atakayebaki ndani ya mtu hapa, wala babu atakayebaki ndani ya mtu haya. Labda wewe mwenyewe ukubali kuishi hivyo. Labda mwenyewe useme mimi siko tayari kuwaachia. Ukiwaruhusu leo wanaondoka, lazima waondoke. Come on. Lazima tufike mahali, tuvuke mahali ambapo adui alikuwa anafikiri hatutavuka. Lazima tufike mahali fulani, tuvuke kihunzi, tuvunje ule ukuta Yeriko iliyokuwa inazuia tusiione Kanani yetu. Sasa usishangae, nilishakupa taarifa mapema. Usikubali ukomo aliyokomea bibi yako na ukawa ndio ukomo wako wa maisha. Usikubali ukomo wa maisha aliyokomea babu yako na ukasema haya ndio hapana. Sikiliza nikwambie, katika Mungu tunatoka utukufu kwenda utukufu. Lazima tukubali kutafuta sura tutakayoiachia vizazi vyetu ambavyo vinafuata vilivyotoka kwenye viuno vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kuna nguvu ya Mungu ambayo sio ya kawaida leo. Mimi nasema hivi, leo ukiondoka kama ulivyoingia, sina haja ya kukufundisha tena, maana sitakuwa na kitu kingine nitakachokupa. Leo nina zawadi ambayo hutakaa uisahau kwenye maisha yako yote. Nira zinaweza zikakufanya kiti umepewa, uketi kwenye kiti utawale na kumiliki, lakini ukafikiri ni mtumwa ambaye hajapata nafasi. Sikiliza nikwambie, unaweza kuishi kwenye ndoa yako kama mgeni ambaye utaondoka kesho. Huna amani, huna furaha, halafu hujajipokea wala hujapokea nyumba yako ambayo Mungu amekupa. Unaona kama wewe si mtu wa kuondoka tu, kwamba kumbe bibi naye aliishi hivyo, hakuwa na makazi ya kutulia kwenye moyo wake kwa sababu ya misingi ya maisha alikotoka. Kataa, kataa, kataa. Sasa unajua, nataka niseme hivi. Leo tunakwenda kuondoka kwenye utumwa. Kwa wale ambao umeshaelewa na mko tayari moyoni mwenu, tunakwenda kuondoka kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja nikwambie, unajua unaweza ukawa umetoka kwenye misingi ya familia ambayo mke Anapopewa na mume wake kitu ni kama mtu ambaye hastahili kupewa hicho kitu, ni kama unaazimwa fulani, ni kama unapewa hisani fulani. Yaani mume anapokupa kitu ni kama wewe anakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu bibi naye hakuwa anatunzwa na kupewa vitu vya namna hiyo. Usimguse we, mwache. Sikiliza nakwambia, kuna watu wanapata hapa. Tukimaliza tumeshamaliza. Watu watakuwa wamechukua, wale ambao wako tayari kuchukua, wale ambao wako tayari kudaka haraka, tutakuwa tumemaliza na nimemalizana nao. Siko katika msingi wa kwamba nitakuwekea mkono. Hili neno ni mkono wa Mungu tosha. Kwenye madhabahu hii huwa hatuna hadithi. Kama hautachukua hatua mwenyewe. Sikiliza, Biblia inasema hivi, toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Wale wanaoulukia kwamba mimi nitagusa pindo la vazi lake, msiba wangu utaondoka. Glory to God. Hauhitaji kuwekewa mkono wa mtu, unataka kugusa upindo wa vazi la Yesu. Na upindo wa vazi la Yesu ni neno la Yesu Kristo ninalokufundisha leo. Unasubiri watu wakuwekee mikono? Pokea muujiza wako. Narudia, pokea muujiza wako. Matendo sura ya 20 mstari wa 28. Nataka tumalize. Nataka tufanye maombi mafupi sana hapa. Sikiliza nikwambie, hakuna mtu anayeweza kutoka kwenye utumwa bila fidia. Hakuna mtu ambaye ameuzwa anaweza kurudi kwao bila malipo ya fidia kwa yule aliyemnunua. Damu ya Yesu imetununua. Ipo kama fidia ya kulipa madeni yote ya mapepo na majini, mizimu na miungu wote, nira zote, kwa sababu kuna vitu vilifanyika. Yesu ni zaidi ya kitu. Nasema hautabaki kama ulivyo. Rabo sheke raba sekesh rikanda rabo shekes. Sikia, hautabaki kama ulivyo. Ngoja nikwambie kitu. Inawezekana ulitoka kwenye viuno vya ajabu ajabu ambavyo vilikuwa vinasumbuka kwenye maisha, vikaachilia usumbufu kwenye viuno vyako. Leo unakata nira ya viuno vyote vya uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Rabo shekes. Acha waungue, wejiachie, acha waungue na wanaondoka. Fungua moyo wako. Inawezekana siku zote wewe unashangaa shangaa. Leo sema mshangao umeisha. Leo nataka kutoka kuwa mwingine. Nataka kutoka nikiwa mwingine. Sitatoka kama nilivyo na sitatoka kama mlivyozoea, natoka na nyinyi. Leo hawatakula ubwabwa pamoja na wewe. Wamezoea kupanda daladala pamoja na wewe. Leo unatengana nao hapa leo. Mifupa yako na nyama yako na viungo vyako ni mali ya Bwana. Ndio maana naitwa hekalu la Roho Mtakatifu. Nira zimekuunganisha na mateso, nira zimekuunganisha na magonjwa. Sikia nikwambie, kuna magonjwa mengine yanatoka kaburini tu yanakufuata nyumbani. Nasema leo tunakata. Matendo sura 20 mstari wa 28. Biblia inasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Sisi tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Hakuna nira itakayobaki leo. Tunakwenda kupitisha damu ya Yesu kila mahali. Nira zinakatika. Kimbieni muondoke. Mmekwisha kweli. Mwache hapo.
Nira zinakatika. Roho ya umaskini inakuachia, mikono yako inakuwa mwepesi, hakuna mnyororo wala kamba itakayobaki. Come on. Petro ya kwanza, sikiliza hapa. Kuna kitu kizuri sana. Petro ya kwanza sura ile ya kwanza. Hebu naomba tusome ile kitu, angalia. Alafu wakati tunasoma, jiweke tayari nafsi yako. Weka utayari, utayari. Utayari. Sikiliza, Roho Mtakatifu anabisha, anapiga kengele mlangoni kwa moyo wako. Anasema hivi, nataka kuingia ndani yako ili hawa wapangaji waanze kukimbia, maana wao hawajakulipia gharama kama niliyoilipa mimi msalabani. Mimi nililipa damu yangu, wao wamelipa damu ya mbuzi na ya kondoo, wao wamelipa gharama ndogo ya kuku tu. Sikia, kuku ni ndege. Thamani ya maisha ya mwanadamu ni zaidi ya kuku na ndege. Rabo sheke rebe seka. Kama unanisikiliza kwenye YouTube, jiunganishe na wewe kwenye upako huu, jiunganishe kwenye neema hii kubwa, ili Mungu akuweke huru, kwa sababu wewe ni kanisa lililoko nje. Kwa hiyo chukua hatua tutakazokuwa tunazichukua hapa, ili Mungu afanye muujiza kwako. Sikiliza anachosema, anasema hivi, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Leo kuna mwenendo tuliopokea kwa baba zetu, kuna maisha tuliyopokea kwa baba zenu. Biblia inasema hivi, leo ni siku ya kuondoka kwenye huo mwenendo na hizo tabia na hayo maisha, ni kuvua hayo maisha ambayo tumeyabeba, tunakwenda nayo ofisini, tunaishi nayo mitaani, tunakwenda nayo makazini, tunakwenda nayo kwenye biashara, tunakwenda kuvua. Sema tumekombolewa kwa damu ya thamani. Anasema bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na wa, yaani damu ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza Ufunuo, hebu tuende kwenye Ufunuo pale. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa na tukwenda kumaliza. Nataka tufanye maombi hapa. Nataka tufanye maombi hapa. Na kama hujaokoka mpendwa, nikwambie, kama hujaokoka chukua hatua. Hii neema, huu muujiza huwezi kuupata nje ya ufalme wa Mungu. Huwezi kupigana na mfalme ambaye wewe ni mtumwa wake. Atakuua. Lazima utoke, ufanye uasi, uende kwa mfalme mwingine ili uwe mfalme mwingine akusaidie kupigana na mfalme aliyekuwa anatawala maisha yako. Lazima uende kwa Yesu, kimbia huo ufalme wa giza. Anasema hivi, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Ndio maana wewe uko hapa, umenunuliwa. Sikiliza nikwambie, na damu ya Yesu nakwenda kulipa fidia ya kule kuuzwa ulikouzwa, ili minyororo ya utumwa na nira zake zikatike, halafu uyaone maisha mapya, uisikie furaha ya kukaa ndani ya Yesu. Inawezekana hujawahi kuiona, hebu amua. Inawezekana unaishi ndani ya Yesu kama dini fulani. Ukristo sio dini. Ukristo ni imani inayogeuza maisha ya mtu na kumbadilisha mtu wa kawaida kuwa sio wa kawaida. Kuokoka, kupokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kunatengeneza jina lingine, kwa sababu jina la mtu hubadilishwa na hali mpya aliyoipata kutoka kwenye hali ile ambayo wanadamu walikuwa wamezoea kuiona kwake. Jesus anasema, Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila pamoja na la kwako, na lugha pamoja na ile ya kwangu na ya kwako. Asema na jamaa, yani ule ukoo wako ambako ulizaliwa, na taifa, wewe ni Mtanzania, lakini uliyenunuliwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilifanyika kuwa fidia, tuitumie ili kuondoa nira zilizotuunganisha na nguvu za giza. Babu alikuunganisha na wewe kwa damu ya kondoo, ya mbuzi, ya ng'ombe. Uhai wa mnyama hauna thamani na sawa sawa na uhai wa mwanadamu. Thamani yako, kiwango cha thamani yako, kiwango cha uhai wa Yesu Kristo aliutoa ili wewe ununuliwe upatikane, na umeingia katika ufalme wake. Hakuna nira inayotakiwa kubaki kwenye maisha yako, ili uwe mwingine utumike kivingine, kwa sababu nira ilikuwa inakusaidia kuwa mtumwa kule, lakini anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Huwezi kukaa na nira mbili ukafanikiwa, lazima ubaki na nira moja ili utumikie ufalme mmoja. Na hiyo ni uamuzi, na hiyo ni uamuzi. Kwa sababu inawezekana kabisa katika kundi hili naongea, kuna watu wanaona haya maneno ni ya kawaida tu kama walioyazoea. Unabaki kama ulivyo, na hakuna dawa, hakuna sindano. Nataka niseme hivi, katika wokovu hakuna sindano ya kukuchoma, kuweka dawa na kukuchoma ili ubadilishe maisha yako. Sindano ya huku ni neno la Yesu Kristo, neno la uzima, neno lililo hai, neno ambalo halijangoshiwa, ndio linaweza kubadilisha maisha yako na kufanya kuwa mwingine. Wala sio mkono wa mtu kuja kukuwekea. Neno, neno, narudia, neno. Jesus, sikiliza. Hebu nimalizie. Anasema hivi, twende mstari ule unaofuata. Anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Huo ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu baada ya kununuliwa, kukombolewa, anasema tunatakiwa kumiliki juu ya nchi. Funga vitabu vyako. Funga vitabu vyako, soma. Na dakika chache, sasa hivi saa 6:15, na dakika chache nataka kuomba na wewe. Dakika 15. Inatosha kabisa. Operation ya Mungu ni ya dakika moja tu, ikiwa watu wameamini na wameamua kwamba sasa natoka nikiwa mwingine. Weka vitu vyako vizuri. Najua kuna wawili watatu ambao wamekasirika, wanasema sitatoka kama nilivyoingia. Na Mungu akubariki sana mtu wa namna hiyo. Na Mungu akutane na wewe sawa sawa na hamu ya moyo wako. Kuna mizigo umebebeshwa. Jesus. Na nikifunga macho yangu hivi, naona kuna mabinti matajiri wenye heshima zao wanaweza kuibeba kazi ya Mungu bila hofu yoyote, wanaweza kutengeneza upenyo, wakapenya, wakafanikiwa, lakini nira, nira, come on. Ninawaona wanawake wenye majina makubwa wako hapa, ila nira zimeshikilia maisha yao. Rakaseke, Mungu amenituma kwako kukuweka huru, ili hiyo jina na hiyo siri ambayo Ibilisi alikuwa amezuia leo anakwenda kuaibika leo.
Na dakika 15 tu. Wewe ukichelewa kafikiri takuwekea mkono utakuwa umechelewa sana. Mkono wa Mungu nauona uko juu yako. Come on. Mkono wake sio mfupi, mkono wake ni mrefu, mkono wake una nguvu. Yeye asiyeshindwa yuko hapa. Yeye ambaye haangalii historia yako, haangalii miaka uliyokaa kwenye shida, yeye anaangalia sasa. Akiamua ameamua, na ameamua kukubadilisha. Fungua moyo wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea. Ninaona kuna watu ambao wana mikatale kwenye viuno vyao, walifungiwa mikatale walipokuwa watoto wachanga, na ikata kwa jina la Yesu wa Nazareth, na ikata. Hata kama mama yako alikufunga mikono kitambaa cheusi kiunoni akakufunga kamba, na kata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kata. Sema, kwa damu ya Yesu nimelipiwa deni, kwa damu ya Yesu nimekombolewa, na kwa damu ya Yesu navunja nira za uganga zilizofanywa toka kwenye asili. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu navunja nira ya zile aya zilizosomwa kwa ajili yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu navunja nira na maagano ya miungu walioabudu watu wa ukoo wetu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi miungu msioniumba, kuanzia leo mnatoweka juu ya mwili wangu kwa damu ya Yesu. Nakataa, natoka kwenye nira zenu kwa damu ya Yesu. Nira za mikononi, nira za kwenye miguu, nira za kwenye viuno, nazikata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nira za vyakula nazivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nira za kwenye ndoto nazivunja kwa damu ya Yesu. Imekwisha, nyosha mikono yako juu. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Pokea muujiza wako. Rakaseke rabaseke karabakoseke rikinda rabaseke wiyarobokosa karabaseke. Naiona kuna nafsi ya dada mmoja inachomoka, ile nafsi iliyokuwa inaishi ndani yake haikuwa yenyewe. Naiona nafsi inachomoka kama mtu anatoka mdomoni mwake anaondoka. Toka ewe nafsi ya giza, toka! Jesus. Yusufu, hebu niletee huyo binti. Come on. Kuna nafsi ilikuwa inaishi ndani yake. Yes, ndio. Mlete hapa. Kuna nafsi ilikuwa inaishi ndani yake. Sogea hapa. Haya, kimbia. Chomoka. Napita mdomoni, haya toka. Oh, nafsi ya bibi, toka. Chomoka. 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 Mwachie. Chomoka. Mwachie. Chomoka. Kwa jina la Yesu. Toka. Na kukata na upanga ukichelewa. Roho yoyote unayeshikilia maisha ya huyu mtu, ukichelewa kuondoka na kukata na upanga wa moto, anza kukimbia, ondoka. Unapitia mdomoni na puani, anza kuondoka, toka. Wengine mnapitia kwenye mikono, nafungua milango saba, toka. Vunja nira, vunja nira, vunja nira, vunja nira. Tamka na wewe, vunja nira, vunja nira. Unayajua maisha ya kule ulikotoka. Kataa hiyo nira ya maisha yale. Karabakoseke, rikandoroboseke. Kataa, kataa. Una mamlaka. Kataa, umenunuliwa. Damu ya Yesu inanena mema juu yako. Haineni pamoja na mapepo. Inanena ushindi juu yako. Inanena mabadiliko ya maisha. Inanena kufanikiwa. Inanena kuhuika. Inanena kubadilishiwa jina. Zile aya zimeondoka. Yale mabuyu Rabakakosaka. Nasikia jina la mtu anaitwa Bupe, simuoni yuko wapi, lakini nasikia Roho wa Mungu anamwita. Yuko umekaa kona gani? Uko kona gani? Rikisaraboko sheke. We andaraba sekesh. Woko koko yes. Nyosha mikono, sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Unajua wewe ni nguzo ya familia. Mashetani wanakushambulia. Wameweka nira ya kukushikilia. Wamekaa tumboni kwako. Toka kwa jina la Yesu. Kituo chenu nakipasua na kivunja. Kimbia, mnapitia mdomoni, chomoka jina la Yesu Kristo wa Nazareth. We are kondorobo sekesh. Come on, come on. Come on, come on. Pokea muujiza wako. Kanda raba shekesh. Rikisorobo sheke rabas. Ndio. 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 Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Grace Adesi, njoo hapa. Njoo hapa. Kimbia, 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 kimbia haraka. Rikisakaraba sheke. Mungu ananiambia leo anakutoa kule kaburini, anakutoa kwenye lile kaburi la baba, anakutoa kwenye lile kaburi la familia. Come on, chomoka, ondoka. Chomoka, ondoka. Panda juu. Bwana ameliondoa jiwe. Ameliondoa jiwe. Malaika kaondoa jiwe la kaburi, halitakufunga tena. Chomoka. Vuka. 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 Mauti, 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 mauti. Nawasha moto juu yako mauti. Umeua vitu vingi, umeua maisha mengi, umeua kazi za mikono yake. Mauti, nawasha moto, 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 moto juu yako, moto. Toka. Jesus. Adui uliyekaa tumboni, mkono wa kulia, toka, achia. Natuma mshale wa moto, mshale wa moto, mshale wa moto, mshale wa moto, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia. Na uliyekaa chini ya kitovu, achia kwa jina la Yesu. Chomoka. Asante Yesu. Asante Yesu. Rakasekesh. Amen. Amen. Gisela, njoo hapa. Njoo dadangu, njoo nikuombe. Kuna mshale adui hataki kuondoa, na huo mshale Mungu anakwenda kuondoa. Kama mshale wa mfalme wa Babeli ulivunjwa, ulikatwa vipande vipande, na huo tunakwenda kuukata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika. Usishike wewe, nyosha mikono yako juu, usishike hapo. Chomoka, anapita hapo hapo. Hapo hapo anaondoka. Chomoka, chomoka, chomoka. Malaika wakupige mshale wa moto ukusindikize mara mbili ya huo uliompiga mtumishi wa Mungu, ukupate kwa jina la Yesu. Chomoka. Hebu mtoe huyo hapa mbele, msogeze pembeni. Haya, kimbia. Unapitia mdomoni haraka, safari imekwisha. Usiogope, watakudaka, usiogope. Chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Toka, kimbia, achia. Natuma moto hapo chini, achia huo bavu, achia na huo mshale na uvunja vunja. Na achilia uzima. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea uzima. Hayo maumivu hutayaona tena maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Jesus. Thank you Lord. Watoto sogeni hapa. Nyosha mikono yako juu. Katika jina la Yesu. Na katanira zilizoshikilia ufahamu wao, zilizoshikilia akili zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mlete huko, msogeze hapa.
Jesus. Achia tumbo lake na uondoke. Usirudi tena. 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 Kwa jina la Yesu. Chomoka adui. Toka, achia. Na achilia moto hapo chini, hapo chini. Toka, achia. Ondoa hizo hali zote. Mauti, kimbia. Haya, fanya haraka. Hutazuia jina lake kukua wala hutamshikilia. Nafungua hatua za miguu yake rohoni na mwilini, atakimbia badala ya kutembea kwa jina la Yesu. Toka, achia. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Hebu mfungue miguu huyo. Unaona kama mmemfunga miguu? Haijafungwa. Okay. Haya, mwachieni haraka hapo chini. Na achilia damu Yesu na moto, damu Yesu na moto. Na achilia moto mkali kwa jina la Yesu. Wakati naomba na hawa namalizia, kama kuna mtu anasikia kuokoka, inuka haraka, kimbia, njoo huku mbele. Njoo. Kijana, hebu njoo hapa. Wewe hapo. Njoo nakuita. Njoo hapa. Mungu anakupenda sana. Na mimi sikufahamu. Tumeshakuwa wengi. Nyosha mikono yako juu. Jesus. Pokea kusudi. Pokea kusudi. Jina la Yesu. Mwache hapo. Jesus. Hebu pigeni magoti hapa, nataka kuomba na nyinyi. Watoto wazuri, vijana wazuri. Weka mikono yenu kifuani. Tuombe pamoja. Nifuatishe ninapoomba na wewe unaomba hivyo hivyo ninavyoomba. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Wewe ni Mungu na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote, kwa sababu ulikufa msalabani kwa ajili yangu ili mimi niokolewe. Asante Yesu kwa kunisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Kuna watu wameunganishwa nira kupitia maisha ya kurithi, majina ya kurithi, wamerithi majina ya mashangazi ya mababu ya nani. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Kuna tabia zina operate kwenye maisha yako kwa sababu ya hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina. Unajua nitaka kuahirisha, nasikia Roho wa Mungu ananiambia hapana, hapana. Hapana, kuna mtu namtaka hapana. Mungu ananiambia kuna mtu namtaka hapa, aondoke akiwa tofauti. Sitaki aondoke kama alivyo. Mpokee miwani huyo isivunjike, mtoe miwani. Mtoe miwani, ndio, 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 ndio. Ndio. Nyosha mikono yako juu. Nimeshakuona. Nimekuona. Wewe lango, lango, lango la mateso, nimekuona. Lango la mateso, nimekuona. Mlete huku taratibu. Taratibu hapo asije kajikwangua. Fungua moyo wako. Si unajua nitaka kuahirisha. Sasa kwa neema tu Mungu amesema na mimi hiki kitu. Nyosha mikono yako juu, usiogope. Relax, hebu fungua moyo wako. Sema nafasi ndiyo hii. Shetani, nimepata nafasi nyingine. Ulifikiri utarudi na mimi. Unatakiwa kurelax. Moyoni mwako unatakiwa kufurahia kushindi, kwa sababu Biblia inasema kushinda kwetu ni pamoja na vigeregere na vinubi na vinanda. Vinaimbwa mioyoni mwetu kwamba sasa basi. Israeli walipotoka Misri, Farao na jeshi lake wametumbukia baharini, bahari ya Shamu. Biblia inasema waliimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Rabo sheke saraba sekesh. Wataka kuimba nafsini mwako kwamba sasa basi Farao na jeshi lake wamekukutiwa baharini. Utawaona ufukweni kule ufukweni. Utasikia habari zao, utahadithiwa habari zao. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu naivunja nira ya lile jina nililorithi kwa damu ya Yesu. Ewe roho mchafu uliokuwa unawakilisha jina la urithi Na kukataa kwa damu ya Yesu. Navunja nira kati yangu na wewe na maisha ya huyo bibi. Sijui nani wewe, mtaje tu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako, tulia kimya, anaondoka. Anaondoka. Wewe nyosha mikono yako, tulia. Anaondoka, ndio anaondoka. Anaenda. Mpangaji, huyo ni mpangaji tu, alikuwa amepanga eti kupitia jina. Sikia nikwambie, hiyo sio tiketi ya kukaa ndani ya huyo mtu. Hilo jina sio tiketi. Damu ya Yesu ilimwagika. Liko jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Hilo jina ni feki, jina feki la mwanadamu, halina nguvu. Toka. Uliwakilishwa na jina dhaifu, huna haki ya kukaa humo ndani. Haya, toka. Ehe, ehe. Haya, kwa heri. Piga kelele na uondoke kwa jina la Yesu. Ehe. Toka! Fire, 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 fire. In the name of Jesus, fire! Achia. Bibi, babu, shangazi, mjomba, toka! Namtaka mwenyewe aishi mwenyewe. Namtaka mwenyewe aishi mwenyewe. Toka we uliyekufa, toka we uliyekufa, toka. Aliyekufa hana mamlaka ya kuishi kwa aliye hai. Toka. Yesu yuko ndani yake. Aliyekufa na kufufuka anaishi, anastahili kukaa ndani yake. Toka. Imekwisha, ondokeni haraka. Ndio. Haya, haya, safari. Haraka, safari. Kimbia. We madam, hebu fungua macho yako, sogea kwangu hapa. Usijiregeze, Mungu anataka kukufungua. Kumbe ulikuwa haufanikiwi, umestruggle kwa sababu anaishi mwingine ndani yako. Haya, achama kinywa chako aondoke. Kimbia, chomoka. Luka, ondoka. Nafsi nyingine, toka. Jina la Yesu. Kila kitu achia, kuanzia kichwani mpaka miguuni. Chomoka. Na magonjwa na hali zote, toka nazo. Jesus. Asante Yesu. Ukisikia vizuri nenda kwenye kiti chako. Usikae hapo. Sikia vizuri naenda kwenye kiti chako. Naomba ukae tafadhali. Sikia vizuri, kaa tu. Hebu vaa viatu alafu niangalie. Hebu nitazame. Nyosha mikono yako juu. Huko miguuni kuna nini? Wewe ondoka kwenye miguu yake. Haya, ondoka, ondoka, fanya haraka, kimbia. Unapita kwenye vidole vya miguu. Haya, chomoka haraka. Haraka nisikuone hapo. Na kukata miguu yako. Fanya haraka, ondoka. Ukishikilia hiyo miguu na mimi nakukata ya kwako. Fanya haraka, ondoka. Haya, 1 2 3, chomoka. Pokea muujiza wako. Hebu mwachie. Kwa jina la Yesu. Nafunga na kunyang'anya hizo nguvu na zivunja vunja kwa jina la Yesu. Haya, toka, mwachie na usirudi tena. Lazima mweke bodyguard hapa. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sogea, sogea, sogea kwangu hapa. Najua yamepiga mahesabu, tukimshika tunavuta mara moja, alafu anaenda chini, alafu tumemaliza. Ndio. Miungu wote toka, achia kwa jina la Yesu. Kimbia. Ehe. Haya, safari. Hakuna uganga wala uchawi wala tabia za kurithi zitakazobaki ndani yake. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Amen. Ukisikia vizuri naenda kwenye kiti chako. Haya, safari. Ndio. Hivyo hivyo. Moja kwa moja. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, mwachieni haraka. Kimbia.
Kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Hebu nisikilize. Nitazame wewe. Mshike huyo. Shughulikia. Tunafunga miguu na mikono. Huna mamlaka. Chomoka. Jina la Yesu. Hapo muondoke hapo, lazima muondoke. Haya, mwachieni. Na washa moto mkali hapo chini kwa jina la Yesu. Haya, aga muondoke haraka. Kimbia. Huyo ni Eva, huyo ni mtumishi wa Mungu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Kimbia. Mwachie. Asante Yesu. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu, waambie nira. Nira zimevunjika kwa jina la Yesu. Niko huru sasa kwa jina la Yesu. Mimi ni mwingine kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tumshukuru Mungu. Mungu mtakatifu, Mungu mwaminifu, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, hakuna Mungu kama wewe. Sante kwa ajili ya wakati mzuri na neema kubwa uliyokuwa umeiachilia kwetu. Sifa zote, heshima na utukufu na kurudishia wewe Mungu uliyefanya. Na wewe ndiye uliyewaleta watu hawa kwenye nyumba hii ili uweze kujitukuza kwa sababu umewahurumia. Tangu misingi ya ulimwengu kabla haijawekwa uliwajua, ukawatukuza, uliwachagua, ukawaita. Mungu, naomba wabariki watu wako na neno hili likazae matunda, wakayaone mabadiliko, ili wakutukuze wewe Mungu uliye na neno la kweli, wewe ambaye unalitazama upate kulitimiza kwa sababu linatoka kwako. Bariki watu wako hawa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Hongera sana, nira zimevunjika.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97. Au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako tulijue,